أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك هم الوارثون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wa Kiislamu, nichukue fursa hii adhimu ya kurejea tena mara nyingi katika online. Ni sakata mtawila, ni kimya kirefu sana kimepita hapa katikati. Tumepata simu nyingi sana, kulikoni, mbona kimya kimetawala, hatujaona kusikia kidogo nasaha katika mitandao. Ikumbukwe mimi ni mwalimu, lakini pia ni tabibu wa tiba za kisunna. Kwa hiyo mara nyingine nakuwa bize sana, hususan katika shughuli zangu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sina ule muda wa faragha wa bure bure wa kupoteza, na kuwa bize kweli kweli, na kuwa bize sana, na ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidishe ubize huu, kwa sababu kuzizi ndio kheri yetu, na Waislamu ndio itakiwa wawe hivyo, wawe watu wa kuhangaika. Tunakuwa bize na shughuli kama hizo, lakini mara nyingine tunakuwa tunasomesha, na miongoni mwa masomo tukipata fursa ya kufikia online basi tunafanya hivyo, lakini hatujanyamaza tu hivi, ni hii online yetu tu ndio kidogo, na bado ndani ya siku mbili tatu nahisi bado tutaendelea kubanwa, lakini insha Allah kwa mwezi wa Ramadhani hivi sasa unaingia, tutaanza mfululizo moja kwa moja na nia yetu na azma na kuifasiri Qur'ani nzima insha Allah. La pili, pia nimepata simu nyingi kutokamana na mawaqia, matukio yaliyotokea siku hizi za usoni. Yametokea mambo kadha wa kadhaa, kuna baadhi ya kufuru zimepitwa katika mitandaoni, watu wakaniambia mbona husemi chochote? Si lazima kila linalotaka kutoka kila mtu lazima aseme, na hiyo kusema washasema imetosha. Sana sana tukisema itakuwa ni hali ya kukosoana, lakini pia kukaa kimya mara nyingine ni kusalimika kukubwa kweli kweli. Tutasema mara nyingi yale ambayo ni haja na ni hoja itabidi tuseme. Ndio maana tukawa tumenyamazia mambo hayo na kusema kwa kuombea dua mambo ni bora zaidi, ni bora zaidi. Na hata nia pia nayo inasema. Jambo jingine, nimefungua hapa Suratul Mu'minun, hawataingia peponi ila waumini. Hapa kuna sifa nyingi zimetajwa, na hizi sifa ndo zitabeba muhadhara wetu wa leo. Hakika wamefanikiwa au wamefaulu waumini ambao katika sala zao wana khushu, wananyenyekea.
Wa miili pamoja na roho, ambao hawana muda wa porojo, hawana muda wa porojo, hawana muda wa kupoteza, ambao zaka wanatekeleza, wanatoa zaka pamoja na sadaka, lakini kubwa zaidi, ambao zile tupu zao wanazihifadhi. Sifa za waumini sio wazinifu. Kwa kweli inasikitisha sana leo, inasikitisha sana leo, hasa hili jambo la uchafu wa uzinzi. Unamkuta mtu anakemea uzinifu, lakini bado yeye mwenyewe hajaacha hilo jambo la uzinifu. Ndio pale tulipoambiwa wacha kutoa kibanzi katika jicho la mwenzio, na wakati machoni mwako kuna boriti kubwa kabisa. Ungeanza na jicho lako kwanza. Kuna baadhi ya watu wanasubiri mtu ateleze pahala, amepita Qur'ani haisomi hivyo, hilo kaliona yeye anaona makosa, lakini yeye Allah ana mapungufu mengi kweli kweli. Yeye mwenyewe anajijua, na tupo watu tunamjua kwa machafu mengi aliyokuwa nayo, lakini amekuwa mbele kusema mpaka unaona huruma, hivi mzee huyu na umri wake anaamua kusema hivi, yeye hajijui hizi ahwali zilizozunguka, lakini ni kumwombea dua, ni kumwombea dua. Kwa hiyo niseme Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawahi kutahadharisha akisema, idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika, ukitaka kuzitaja aibu za ndugu yako, hebu kumbuka kwanza aibu zako, na zile aibu zako zikuzuilie kutaja madhaifu ya watu wengine, zikuzuilie hili jambo hili, la sivyo basi ni watu wanakuwa kuumbuana sasa. Na dini imefikia hapo, watu ni kusemana tu basi. Kwa hiyo miongoni mwa sifa za waumini ni zile tupu zao wanazohifadhi. Lakini tuache aya zote hizo, nilikuwa nakuja hapa kwenye aya inasema, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, ni wale ambao zile amana zao wanazopokea kutoka kwa watu na zile ahadi zao wanazopromisi watu, raun, huwa wanazichunga vizuri, huwa wanazitekeleza vizuri sana. Hapa kwenye amana, hapa amana ni kitu muhimu kweli kweli, manake amana leo zimeshindwa kueleweka umuhimu wake. Kama mtu ana haja akakwambia nikopeshe 20,000 lakini niweke bondi hii simu yangu, basi ile simu huruhusiwi wewe kuitumia tena, ndio amana hiyo. Au mtu kakupa pesa, na kama kakupa pesa sasa, ile pesa wewe huna ruhusa kuizungushia au japo kuichange, labda kwa idhini yake mwenyewe ile pesa, ndio unaweza ukafanya kitu kama hicho. Lakini leo hii si amana, mpaka hela za misikitini tunazila kwa wingi kabisa. Kuna baadhi ya watu tunaishi pengine kwa sadaka za waumini. Hili ni kosa la hali ya juu kabisa. Nitoe kisa hiki kifupi, alafu baada ya hapo niseme maudhui ya leo. Au leo sikuwa na lengo la kuhutubia chochote, lakini kwa dharura iliyokuwepo imenibidi, kwa sababu niko na wageni mbele yangu. Amir al-Mu'minin Umar alibishiwa hodi na Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Alikuwa katika maktaba, ofisi ya Waislamu. Akaambia Ali, unagonga mlango unataka nini? Nikaambia si ungenifungulia nikaingia ndani, alafu nikakwambia ninachokihitaji ni nini hasa. Akaambia hapana, kwa sababu kibatari ninachokiwasha hiki, haya ni mafuta ya Waislamu, Waislamu wamenunua. Sasa nataka kujua kama unakuja na mambo yako, nizime kibatari. Hii ni amana ya Waislamu, nizime kibatari tuje kuzungumza hiwari mimi na wewe kwa giza. La kama umekuja na jambo la dini, niendelee basi kuwasha mshumaa wangu, itakuwa inaruhusiwa. Akasema mimi nimekuja kwa jambo la dini. Ndio akaacha taa ile, ni kuonesha hata jambo dogo wanaliogopa, jambo dogo tu wanaliogopa. Leo hii msikitini unaambia usikoge katika nguzo ya msikiti, unafanya israfu katika maji.
Wewe si kukoga na kufua. Unaambiwa usichaji, si kuchaji. Maanake hata ile simu ukichaji msikitini units zinaondoka, na ile ni mali ya umma. Wewe si kuchaji, unaenda na kupiga pasi kabisa. Angalia pasi inavyochukua umeme ndani ya msikiti. Vivyo hivyo kuna baadhi ya mazingira mtu anaweza Mwenyezi Mungu akamjalia ni msemaji au ni mwalimu, basi pia kupitia jina lake watu wakataka kusaidia wengine, lakini naye pale akawa anatumia vibaya kile cheo chake kuchukua haki za wengine. Hata baadhi ya vituo ambavyo tunaona maskini watu wana nia nzuri, lengo la mayatima, lakini unamkuta mtu analea mayatima naye mwenyewe anakuwa yatima hapo hapo. Hii sehemu tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azirekebishe kukaa sawa. Waislamu, ni siku chache zilizopita nilifunga safari na sikupenda kutaja baadhi ya mambo, lakini wacha niyataje ili watu wasipate madhambi ya bure. Lakini nataka kusema tu kuna vitu ambavyo si vizuri katika Uislamu. Waislamu itakiwa tupeane moyo, tusivunjane moyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa katika vita vya Tabuk, alipokuwa amekaa na askari zake, wakati anamuuliza Ka'b bin Malik, ma faala Ka'b, yakahadithiwa mengi, akanyamaza Mtume. Mara kwa mbali akawa anakuja mtu rajulun, mtu ambaye anakuja kwa mbali, lakini ule ujaji wake ni kama ule mvuke uliokuwa kwenye lami kwa mbali kabisa, sarabu ile inaona. Wewe ambaye unakuja rajulun mubidun, yani huonekani vizuri kwa mbali. Sasa wewe unayekuja, hebu kuwa ni Abu Haithama. Faidha huwa Aba Haitham al-Ansari, mara kufika karibu akaonekana ni Abu Haitham al-Ansari. Huyu Abu Haitham hina lumazati almunafiqun, ni mtu ambaye alisemwa, alisengenywa, alivunjwa moyo na wanafiki. Tuliona vile katika hadithi hina kile kipindi ambapo yatasaddaka bisa'i tamr, wakati ametoa sadaka ya pishi la tende. Ile sadaka kupewa, akapewa maneno magumu, kujipendekeza kwa umma wote ndio unaleta kitu kama hiki, watu watakula nini? Lakini hili nalo lilitajwa kwa sababu kuna baadhi ya maneno hayapeani moyo, yanavunja mtu moyo. Hii ndio hali ilivyo. Lakini wasia kwa watu wenye kumtafuta Allah wasichoke, kwa sababu yule mtu ambaye anazungumza ili kuwaridhisha watu wote au anapenda watu waridhike, hakuna hata mmoja tokea dunia imeanza alishawahi kufikia malengo kama hayo, isipokuwa binadamu Mwenyezi Mungu alivyowaumba, katika kheri watasema na hata katika shari watasema. Hawezi kukaa kimya, lazima waseme. Yalianzia kwa Nabii Allah Musa. Nabii Musa alimwambia Allah, ya Rabbi kufa alsinati nnasi minni, mtu yoyote akinisema kwa ubaya, hebu wajalie wawe mabubu. Mwenyezi Mungu asema, ya Musa la takhidh dhalika binafsi, mimi mwenyewe wananisema, ana akhluquhum wa arzuquhum wa yasubunani yashtumuna, mimi nawaumba na wapa riziki na wananitukana na wananisema. Ndugu zangu hawa mnawaona mbele yetu ni Waislamu wenzetu, binadamu wenzetu, lakini pia vijana wenzetu, wana familia kama sisi, kuna walimu na wanafunzi miongoni mwao. Hawa ndugu zetu hawa ni watu ambao wamefungua taasisi yao ambayo inaitwa Vinga kama sijakosea.
Naam.
Katika taasisi hii baada ya kutuona nasi tuna uwezo wa kuzungumzia umma na watu wakatusikiliza, kwa hakika walitupa mwaliko ndugu zetu hawa. Kwa kweli katika mwaliko ule, shabaha na kiu, na wenyewe wataeleza inshallah. Kwa kweli shabaha na kiu na kupata sapoti na Waislamu kutokamana na harakati zao, kwani watu wa mwanzo walikuwa Hitaji pia sapota kutoka kwa Waislamu, kwa sababu ni watu wa mwanzo kusoma Qur'ani kwa ile njia wanaosoma wenyewe, kwa kujifunza pamoja na kuhifadhi. Kwa kweli, hususan mimi kama Othman Michael huwa napenda kuwasemea watu pale ambapo inapatikana fursa, na nimeona Mwenyezi Mungu ameichagua katika online zenye kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, na hii ya kwetu imekuwa ni hotline, ina nguvu kwa kweli. Labda pengine zile shughuli tunazozifanya Mwenyezi Mungu kazitilia taufiki, watu wanasikiliza sana. Sasa kwa kuwa na jarida hili ni lazima tuwafikishie Waislamu, kwa sababu hawa wanasimamia Qur'ani, wanasimamia mambo ya kheri. Binafsi jambo ambalo sitaki kulisema, lakini wacha niliseme. Allah yeye ni shahid, ni shahid kwa haya ninayosema. Katika safari ile na kipindi hichi cha COVID-19, hali za uchumi. Katika hatua ile tulifunga safari, nilichukua online nyingi karibu ya 5, lakini lengo za online hizi nataka zikawatambulisha hawa mabwana. Japokuwa zile online nilizoenda nazo, nilienda na Mtoro online, Songoa online, nani online, zote nilizibeba zikaondoka zile, na wakatokea na watu pia vile vile wa magazeti siku ile waliniomba sijui na TV habari, vitu kama hivyo. Nafikiri kumbukumbu ilikuwa hivyo. Nafikiri pia ni gazeti kama la Majira, kitu kama hicho. Walinipigia simu wakati mimi nimetoka, uko wapi shekhe? Nikamwambia sisi tupo. Kumbe maeneo yale yanaitwa wapi Sinza.
Sinza.
Mnataka nini? Tulikuwa tunahitaji uje kuzungumzia kuhusiana na kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Mimi nimeenda pahala huko, ambia basi tunaomba tuje huko huko, hilo jambo unalolifanya nasi tulichukue. Kaambia sawa. Hatukuwa na miada yoyote na watu hao. Wakaja mpaka pale, alhamdulillah. Wakakuta taarifa nao wakaandika ya kwao, makala ya kwao. Tulipomaliza shughuli ile, zile online zote zile mimi nilizilipia, kiasi ambacho binafsi nilipia petroli nikaenda sehemu hiyo, lakini ilikuwa mpaka radhi za Allah. Nataka ili Waislamu walifahamu vizuri kabisa. Lakini nakumbuka zile online nilizozitumia siku ile, nilipei karibia laki, laki unusu. Kwa hiyo 500,000 siku ile, kwa siku ile ilinitosha mimi binafsi, 500,000 katika shilingi za Kitanzania. Lakini huwa ni taratibu yangu natoa, kwa sababu unajua inna Allaha fi auni al-abdi ma damat al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu yupo tayari kumsaidia mja kama mja yupo katika kumsaidia ndugu yake. Ndugu zetu hao wanapaswa kusaidiwa, na mtu ambaye anawasaidia haitakiwi avunjwe moyo. Baada ya kufanya vile, japokuwa online zile za Kiislamu na sizilaumu, lakini hazijaniambia shekhe usitupe, kwa sababu wale mabwana hawajiwezi, kama Waislamu wenzetu, wacha tutie sadaka yetu. Hapana. Na nina imani pengine nisingetoa wangejisikia vibaya, sababu wao walikuwa wakihesabu wako kazini, japo nawadhania vizuri, lakini mimi kwa sababu napenda kuyaamua mambo, nikaingia mfukoni nikaambia haya, wewe shika hiki na wewe shika hiki na wewe shika hiki. Hawa mabwana hawajui chochote, nafikiri ndio mnajua hivi sasa haya ninayosema mbele yenu, lakini hapa tunazungumza na dunia sasa.
Naam, naam.
Naam, nikatoa sadaka ile, walillahi alhamd. Lakini baada ya kutoa sadaka ile, mimi huwa sinunui sadaka, lakini kuna kitu nitaka nikitengeneze hapa, mtanisamehe kidogo. Na wale watu wa gazeti wakanifuata, wakaniambia, shekhe, tunaomba nauli. Nikamwambia nauli vipi tena? Maanake hatuna mkataba wote, ila huwa napenda kwenda na watu sawa, kwa sababu jambo hili ni kubwa, tunalisambaza. Yaani wanafikiri pengine sijui ile taasisi ya kwangu, pengine na mimi nitapata maslaha. Kama mmelichukua kheri, sasa tunaondoka vipi? Nikamwambia nyinyi mmekuja wala hamkuitwa. Lakini bado nikaingia mfukoni nikawapa. Japokuwa kitu ambacho kimeniuma baada ya kuwapa, hawakuridhika kile nilichowapa. Nyumbani baadaye wakageukia hawa watu bila kutizama hata ile hali waliokuwa nayo, bado wakahitaji kuja. Angalia umma tunavyokwenda.
Bila kutizama hali zao, wakaja nyumbani wakahitaji posho. Kwa taarifa ya mwenyekiti ndio aliniambia hivyo.
Naam.
Na akawapa kila mmoja alichowapa kwa hali yake, bado wakahitaji. Watu wapo kazini, lakini sisi tunajitahidi kufanya hili jambo kiroho. Sasa klipu ile wakati nikaona mimi, nikwambieni tu hizi klipu hizi online zipo, kuna Faimubwa online, kuna Mtoro online, kuna Babde online. Alhamdulillah ni online za siku nyingi sana hizi kutangaza mambo ya Kiislamu, na kuna Othman Michael Online TV. Hiyo Othman Michael Online TV ni ya kwangu mimi, sawa. Huwa nikirusha vipindi vyangu, yani hii inatosha, ni virus vinaenea, yani naona inanifix, inanitosha. Nina uwezo wa kuitarajia hii hata miaka 10 bila kumuita yoyote mwenye online nyingine. Umeelewa sawa eh? Kwa sababu nikitoa hii kuna watu wengi wananyonya, wanasambaziana. Kila nitakachokiposti mashallah kinakwenda mbali. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo, na haina muda mrefu, haina hata miaka miwili, ina mwaka hasa hasa, umeshafahamu vizuri, haina hata miaka miwili. Kwa hiyo hii nikitoa nasaha zangu mimi inatosha, lakini nilivyoona jambo hili ni kubwa, so mimi sina taasisi wala mimi sio bilionea, sasa kwamba vipi nitakusaidieni ndugu zangu, lakini mimi niliona fahari kwamba hapa naitengeneza pepo, sio pepo tu, na Mwenyezi Mungu kupitia jambo hili nikiomba mambo yangu mengi atayanyoosha. Sasa nikaona yangu isitoshe, nichukue na hizi online zingine zije zichukue ili tukio lenu, likasambazwa likaenea kila pahala, alhamdulillah.
Naam.
Kwa hiyo ningerusha kwangu peke yangu ingesambaa mara sawa, lakini isingeenda kila pahala. So zile nazo wana subscribers wao, wana viewers wao. Kwa hiyo imepata kwenda mbali zaidi, nikaona kile ambacho mmeniomba, na nilikuambia ile ulivyonitembelea hapa, nikakuambia nitaziita online zote hizi ili jambo lenu lifike mbali. Katika online ile nikasisitiza, na ndo tabia yangu, huwa tabia yangu kama itatokea dharura binafsi mimi sikuwahi kuomba chochote kwa Waislamu, hilo la kwanza. Lakini la pili, nahisi natarajia mpaka nitakufa sitoomba. Na watu wanahisi mimi ni tajiri. Hapana, mimi si tajiri, mimi ni mtu wa harakati, kuhamasisha, kuzungumzia kheri. Kwa hiyo hata pia kumwombea mtu ni kwamba sina jinsi, kwa sababu siwezi kumsaidia, itabidi niseme tu au aseme mwenyewe. Na ikitokea hivyo, lazima nisisitize hizo namba ndio hawa jamaa, ili mtu asinifitinishe, kwa sababu miongoni mwa tabia zangu huwa sipendi kupokea ikramu au sadaka alafu niwape watu. Kila mtu ana udhaifu wake, pengine so watoaji hatizami huyu ninayempa ana chochote. Kwa mfano sheria ya nini zaka, katika mafungu yake kuna amirina, kuna wale watoa zaka nao itakiwa wapewe, sawa kwa sababu wasipate tamaa.
Naam.
Sasa mimi sitaki huko, mi ili kuondosha ile fitna sipendi jambo lipitie kwangu, nataka moja kwa moja. Pengine akanipa sadaka nyingi, alafu pengine na jambo mimi na shida, pengine binadamu akanichukua. Sasa mimi sitaki kuichafua akhira hata kwa shilingi 10, huwa sipendi. Mara sawa. Alafu vile vile pia hii online yetu ukichukua matukio kama watu kama ninyi, sawa, kuna baadhi ya watu wanafikiria tunatafuta viewers wengi na subscribers wengi.
Naam.
Hapana, kwa sababu mimi kama YouTube zinalipwa, zina malipo, mimi sijui hicho kitu. Kwa hiyo sina faida hata ya subscribers. Mimi ninachofanya ni kutoa nasaha, lakini mara nyingine kupitia ile online yangu naweza nikaelezea akiba yangu ambayo mimi nashughulika kuombea watu dua, basi kupitia ile online mimi faida yangu ndio iko hapo. Umeelewa sawa?
Naam.
Yaani faida yangu ni hapo hapo tu, hakuna jingine. Umeelewa sawa jamani?
Naam, naam.
Lakini faida kubwa niliyoitanguliza, naona ujumbe unakwenda mbali kabisa.
Naam.
Sasa mabwana, ile clip tulivyoitoa nimefurahi sana mlivyoniambia wito umeitikiwa. Ni kweli, sio baadhi ya Waislamu kwa kweli wakaingiziwa kwenye magrupu yao. Kwa kweli tunasema walikanyaga kweli kweli na waliponda, ni kawaida yao. Mimi wakatafuta sehemu yenye ila kwamba hii aya imekuja katika Mududi, Hapa ametumia sauti gani? Yaani kosa ambalo hata akilini haliingii. Yaani mtu hakuona yale mazuri yote ambayo yamefanyika, angalau je, hili nalo vipi? Mpaka wengine wadiriki kusema hiyo klipu na iondolewe hiyo. Ina maana ni kwamba kiasi gani hamkupenda jambo la kheri. Sasa sisi tunawahusia watu hao kwamba wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu sisi tunataka watu wasaidike, na wenyewe watatueleza tokea siku ile kumetokea nini. Wapo hapa, ila niwaambie tu Waislamu, sisi ambao tunapata jeuri kwa sababu tuna macho na tumekaa darasani, hatuna kheri sisi. Unapozungumza tu jambo lako, yale maneno yako inaweza ikawa kizuizi cha mtu kumvunja asifanye harakati ya kidini. Asifanye harakati ya kidini. Itakiwa watu tuombeane dua, watu tupongezane. Lakini kama una maradhi ya uhasidi, basi ni bora ukakaa kimya, kwa sababu wenyewe sisi tunafahamiana, tuna ila kibao, tuna aibu kibao. Watu pengine wakahisi pengine jambo hili linatunufaisha. Hapana, viko vituo vya mayatima, wako watu wasioona, kuna viwete, kuna nani, na kila mmoja ana fursa ya kufanya harakati. Ukimwona mtu kathubutu, kama wewe hukuweza kufanya, basi ni vizuri ukakaa kimya. Na mtu ukiwa humuwezi, basi mwambie mashaallah, usimhusudu, usimhusudu, sababu Mwenyezi Mungu ndo kamjalia hivyo. Kwa hiyo kila mmoja ana fursa ya kusema. Ya reti kama ni kutafuta hali ya aibu, basi tuna aibu tele na nafsi zetu ni mashahidi. Mara nyingi utakuta na vyeo tulivyokuwa navyo, lakini mtu anashutumiwa kwa jambo la uchafu wa uzinzi. Na wanawake wapo kibao ambao wamezunguka na kuhusiana jambo la uaminifu ndio usiseme kabisa. Lakini itabidi tusitiriane hizi hali za kibinadamu, tuvumiliane kwa mara zote kabisa, na ndio zama za mwisho hizi. Kwa hiyo mimi najihusia nafsi yangu na kukuhusieni ndugu zangu mnaonisikiliza, tufanyeni kheri, tutendeni kheri, tusaidie watu, shetani wasituchezee kabisa. Ni kweli kuna mapungufu mengi, matabibu pia nichukue fursa ya kuwasemea watu wapo nje huko. Mtu ukichukua amana yake hata ni shilingi, kama utamtumia dawa umemwahidi hivyo, basi tekeleza. Anavyolalamika vile akiomba dua, Allah hakuachi. Ndio maana tunapata ibtilaa. Ni kweli sisi Mwenyezi Mungu anatupa unafuu wa hali za kidunia, na tuna imani na yakini, wallahi alazim, zitazidi kuwa vizuri na haja zetu Mwenyezi Mungu atazitekeleza za dunia na akhera. Kwa sababu sisi daiman wa abadan tunafanya harakati usiku na mchana kwa nia kabisa, si kwa ajili mtu atambue, aone, Allah yeye mwenyewe aone. Kwa hiyo sisi tunasema tutasimama kusaidia ndugu zetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu na viumbe vyote vya Allah bila kujali vimetutendea nini sisi, na bado tutasimama usiku kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bado tutafanya harakati za dawa. Harakati za dawa kama hii Ramadhani naifanyia nitoe masomo mengi sana, masomo ya ndoa kwa utulivu mkubwa sana, tuifasiri Qur'ani, tuifasiri hadithi, mote humo tutapita inshallah khair. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, shekhe, naomba nikukaribishe. Siku ile tulikuja kule tukafanya kipindi kile, tukatoa namba zenu. Sasa naomba unieleze kinagaubaga nini kimetokea baada ya hapo. Wameshawahi kupigiwa simu na watu na imechukua muda gani? Naomba nikupe fursa kidogo Waislamu wapate kusikia inshallah khair.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Kwa majina anaitwa Salim Benedicto, ni mwenyekiti wa taasisi yetu ya Waislamu wasioona, kwa kifupi inaitwa VIMDAT. Kwa kirefu VIMDAT maana yake ni kifupisho cha maneno Visually Impaired Muslims Development Association of Tanzania. Naam, kwa hiyo mimi ni mwenyekiti, nimeambatana na wanafunzi wa madrasa baadhi yao wachache, lakini pia wana nafasi pia ya uongozi katika muundo wa taasisi yetu.
Naam.
Kwa kifupi sisi kwanza tumshukuru Allah sana kwa sababu sisi kama watu wasioona Tuna changamoto kubwa sana katika kusoma dini ya Allah.
Naam.
Na moja kati ya changamoto zetu ni kwamba hatukuwa na madrasa ambayo ina uwezo wa kutoa elimu ya dini kwa wasiona kupitia maandishi yetu maalum.
Sadakta.
Hilo lilikuwa ni tatizo na ni historia ya nchi yetu tangu imeanza, tangu harakati za Waislamu kufanya dini katika nchi yetu, hapajawahi kuwa na madrasa ambayo inatoa huduma hii ya wasioona kusoma Qur'ani kwa vitabu vya maandishi yao. Lakini alhamdulillah, kama tulivyokwisha sema katika klipu zilizopita, tumefanikiwa kuanzisha hii taasisi yetu pamoja na madrasa hii, ambapo tumebahatika sasa kupata vitabu vya juzuu mbalimbali na Qur'an na vitabu mbalimbali vyenye maandishi yetu ya wasioona ambayo kwa kitaalamu yanaitwa Braille. Ilikuwa ni Tanzania tu kwa sababu nchi nyingine tayari wanayafanya hivyo, wameendelea, wamepiga hatua. Lakini sisi wenyewe tumefanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tumeanzisha sisi wenyewe.
Naam.
Na hii ni mshukuru sana kwa upekee Mwenyezi Mungu kwa sababu tangu nilipopata neema ya kuslimu nikaja nikapata hili wazo na kuwaunganisha Waislamu wasiona, hatimaye tukaanzisha taasisi na tukaanzisha utaratibu huu wa kuagiza vitabu. Hatimaye sasa hivi tumeanza darasa kama walivyoona ndugu zetu Waislamu. Kupitia ujio wako Sheikh Othman, tumenufaika sana.
Naam. Alhamdulillah.
Tumenufaika sana. Niseme Allah akulipe na akuzidishie kabisa, na kama kuna hasad mbalimbali Allah akuepushie, kwa sababu kazi unayofanya hatuwezi kusema sisi wanadamu chochote isipokuwa kukuombea dua.
Amin. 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 Amin inshallah.
Kwa sababu sio kila aliyepata neema ya Uislamu ana kiu na haja ya kuwatafuta wenye shida.
Ni
Mwingine ananufaika na Uislamu wake kwa kuwa amenusurika yeye mwenyewe. Lakini naamini katika mafundisho ya Allah na mtume wetu, kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaelekezwa kwamba lazima tuisambaze elimu tuliyoipata, tusambaze huduma ya dini kadri tulivyojaliwa.
Ni kweli.
Na wewe mashallah unafanya hivyo na hatimaye umetukuta sisi.
Naam.
Lakini ni Waislamu na viongozi wangapi wa Kiislamu ambao mpaka sasa hawajakanyaga pale madrasa, licha ya kufahamu kuwa kuna wasiona kwa jitihada zao wenyewe wameanzisha kitu hiki ambacho hakijawahi kuwepo nchini. Ni wengi sana, na bila kusema kwa kusema kwa ubaya, niseme wapo watu ambao sisi wenyewe tumeshawaona kama viongozi na kuwapa ushuhuda huu kwamba tumeanzisha kitu hiki. Wameishia kutuahidi tu kwamba tutakuja, lakini imepita miaka hawajakanyaga, na hatuwalaumu, isipokuwa tunasema kila kitu Mwenyezi Mungu anapanga kwamba aje nani kwa wakati gani.
Ndio.
Kwa sio kwamba tunalaumu, ila tunasema Waislamu tuliowaona na ni viongozi wakubwa hawajafanikiwa kututembelea. Lakini nilipowasiliana na wewe Sheikh Othman Michael, ulifanya maamuzi siku hiyo hiyo, jambo ambalo kiukweli sikusifii makusudi kwenye hadhara ya dunia ili tu kupata sifa.
Naam. Alhamdulillah. Naam.
Hapana, hatunufaiki na sifa za kibinadamu, isipokuwa Allah ndiye anayetulipa.
Ni kweli.
Na mimi sinufaiki na chochote kwa kusema nikusifu wewe, isipokuwa lazima niseme kile ambacho umekisema na umekifanya. Siku hiyo hiyo nilipokupigia simu ulisema nije hapa nyumbani, na nilikuja, namshukuru Allah ukatuelekeza, na kesho yake ukawa tayari. Nadhani ilipita siku moja katikati.
Naam.
Sisi tulikuja siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi ikapita, Jumapili ukaja kututembelea.
Ndio.
Wakati kuna viongozi tumewaona wana miaka hadi leo hawajaja. Umekuja na kazi uliyoifanya kama ulivyosema imeleta matunda ndani ya muda mfupi sana. Nadhani tangu ulipoiweka kwenye mtandao haikupita siku mbili au tatu, sina hakika, lakini haikupita siku tatu bila mimi kupokea simu. Waislamu waliitikia mashallah, na tunamshukuru Allah kwa kweli, kwa sababu dunia imeona na wametutambua na tumeanza kupata msaada kutoka kwa Waislamu mbalimbali.
Inshallah.
Sio kwa kwamba tunasema kwa maana ya ria, hapana, tunasema ili watu wajue kuwa kuna watu Waislamu wana nia na kiu ya kusaidia, ili na wengine wapate hamasa kupitia hawa wengine wanaotafuta hizi thawabu.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa sababu ndugu zangu, hatutoi bure, tutalipwa na Allah tabaraka wa taala.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Na hawa waliotoa manake wamepanda mbegu ambayo inaota na watavuna siku ya Kiyama.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo hatufanyi kwa ria, isipokuwa tunasema ili watu tuhamasishane kukimbilia mambo ya kheri.
Ni kweli.
Kwa hiyo tumepigiwa simu na tumesaidiwa. Nadhani mpaka sasa kama sikosei, hawapungui watu 10 mpaka sasa wamekwisha Anza kutusaidia katika mahitaji mbalimbali.
Ni kweli.
Kwa hiyo niseme kabisa kwamba tunakushukuru kwa sababu tunapigiwa moja kwa moja kama ulivyowaelekeza Waislamu watutafute, kweli wanatutafuta.
Mm. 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 Ni kweli.
Na hii iwe ni somo kwa wengine kwamba ni vizuri unapowasaidia watu wenye mahitaji kama sisi kuelekeza Waislamu watupate sisi wenyewe, kwa sababu kuna wengine unakuta hawaweki mawasiliano yetu, wanaweka ya kwao.
Mm. Ni kweli. Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo Waislamu wanapata changamoto, watatupataje?
Ni kweli kabisa.
Na hatimaye misaada mingi na inashindwa kutufikia kwa wakati, au wanashindwa kuwa na uhakika kwamba je, msaada walioutoa kweli umewafikia walengwa.
Mm. Mm.
Lakini kupitia wewe Sheikh Othman Michael, kwa kweli Allah akulipe, na wengine uwe kiigizo chema kwa viongozi wetu wa dini, ili vitu viwaguse moja kwa moja wahusika, kama ambavyo umetoa mawasiliano yetu pale.
Ni kweli. Amin inshallah. Asanteni sana, asanteni sana. Mm. Mm. Amin inshallah.
Naam.
Kwa kweli nashukuru sana kwa kusaidia kuzungumza maneno mazito kama hayo. Mimi nitakuombeni hata ikibidi kwa mmoja mmoja, mniombee dua, kwa sababu Sheikh Othman anapenda kufanya dawa na anataka kufanya dawa kwa ajili ya Allah na anataka kufanya kheri. Sasa Mwenyezi Mungu amjalie zinapotokea husda au maneno ya watu kutokamana na matakwa ya nafsi zao, tusiwe ni wenye kujali. Allah atupe nafsi za kazi yake, iwe ni kitendo kazi yake. Kwa hiyo kutokamana na hali ya udhaifu wa macho kwenu nyinyi, mimi imani yangu kutokana na hali zenu, midamu mpo ndani ya paa, mkiniombea dua ndugu zangu, mimi shida yangu ni dua tu, mimi ni dua tu, mkiniombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazidi kunitilia nguvu,
Naam. Naam.
aongeze kipaji changu, atie nuru katika maneno yangu, anikubali mimi na nyinyi siku ya Kiyama. Na mimi niseme mambo ni yale yale, mambo ni yale yale.
Amen.
Msaada wangu vile vile mkinihitaji wakati wowote, wala mimi sina siku nyingi, nafikiri ni jana tu tulizungumza, na hapa kati nimesema sikurekodi. Anayefanya hizi kazi siku hizi ni mtoto wangu, lakini hivi sasa ameenda kwa ajili ya mambo ya shuleni kidogo. Kwa hiyo sina mtu wa kusimamia hizi shughuli, lakini bado nikamfundisha mtu kwa siku moja ili asimamie hii video, pengine ikapungua hata quality, lakini kwa ule umuhimu wa ile jambo. Lakini kama nilivyokwisha kusema, nitabibu juu kwa foleni watu kweli kweli, lakini nikawakataa, nikawa stop, nikawaambia wasubiri kidogo ili nipate kuja kuzungumza na nyie na kutoa maneno muhimu kama haya.
Naam.
Kwa hiyo niseme tu kwa jambo la kidini, mimi wakati wowote, hiyo usiku hiyo mchana, mimi niko tayari.
Naam. Naam.
Lakini jambo jingine, kuna mtu au kuna mama yetu, Mwenyezi Mungu amjalie kheri, amekupigia simu wewe kwa zile namba, na mimi pia kanipigia simu. Angalia watu walivyokuwa na imani. Mama huyu tunamstiri jina lake, lakini naomba mumuombee dua. Juzi amenipigia simu akaniambia, Sheikh Othman, nimelia, nimepata uchungu mkubwa kutokamana na ulivyowatambulisha wale watu. Kwanza Sheikh Othman, nakupenda sana kwa ajili ya Allah.
Naam.
Nikamwambia na mimi nakupenda pia kwa ajili ya Allah, na Mwenyezi Mungu akulipe kwa sababu unakuwa straight maelezo yako, huna kona kona. Tunatoa sadaka lakini hazifiki kwa walengwa. Umeweka namba zao na nimewapigia nimewapata. Sasa nakuuliza Sheikh Othman, pesa hizi nitume tu kwenye zile namba zao au nitume kwa namba yako?
Naam.
Nikamwambia mama, kama ulivyoona tuma kumbe. Kwani nikituma kwako itakuwaje? Nikamwambia hapana, si kwamba itakuwaje. Kama utatuma kwangu najua utakuwa umeniongezea kazi, lakini basi nitawaita watakushukuru kwenye vyombo kama hivi, alafu amana yao wapate kufikishiwa, lakini lazima wapate taarifa.
Naam.
Mama yule akasema, na tukatuma amana mbili. Kwangu mimi hakuna chochote na nimeridhika, alhamdulillah. Akasema basi mimi nitatuma. Unatuma ngapi? Ambie pengine mimi nitatuma $100, mume wangu $100 na kaka yangu $100, kitu kama hicho. Alafu nitatuma hapo hapo na sadaka yangu, ambayo sadaka hii itakuwa ni kwa ajili ya sadaka yangu ya Ramadhani, ni futari yangu ya Ramadhani. Ina maana ya kumfuturisha, alisema mtu mmoja, inaonekana ni fidia, pengine yeye hana uwezo wa kufunga.
Naam.
Mama yule nikamwambia sawa, akampigia na shekhe hapa, tukawasiliana kweli. Zile pesa baadaye akaja kuzituma, akazituma kwangu mimi pesa zile. Kwa sababu mimi nina mambo mengi, utakuwa unanikumbusha kumbusha. Kwa ujumla zilikuwa dola ngapi?
Jumla ni dola 380.
Zilitumwa dola 380. Na hapa umesema walishawahi kukupigia watu kama ngapi tokea tuanze pengine?
Wamenipigia watu kwa utulivu, nikikumbuka nimekadiria watu wasiopungua 10.
Wasiopungua 10.
Naam, wasiopungua 10.
Na wote wametekeleza au hawajatekeleza?
Waliotekeleza ni watu wawili, ila nyingine ni ahadi.
Aha, nyingine ni ahadi.
Naam.
Watatekeleza inshallah.
Insha Allah.
Watatekeleza inshallah.
Insha Allah.
Sasa mwingine ni huyu mama yetu ambaye Mwenyezi Mungu amjalie hii sadaka na iklipu inshallah nitamrushia mama yetu nitarudishia.
Naam.
Mama huko uliko inshallah dunia nzima ikuombe dua na tukio hili siku ya kiyama inshallah lifike.
Amin ya rabbil alamin.
Sina wasiwasi hii amana kuitoa wazi wazi kwa sababu si yangu, kwa sababu si yangu, ingekuwa yangu pengine ingekosa ikhlas, lakini nataka kuwaonyesha tu kwamba watu wawe na imani na zile namba zitawafikia wenyewe na wawezeshe, na wale watu ambao wamechukia kuwatangaza hawa ndugu zetu, basi wajue zile chuki hazikuleta faida bali zimeleta manufaa, na Mwenyezi Mungu anawaongezea watu na watafika mbali inshallah.
Inshallah.
Mimi naomba dua zenu isiwe leo, naombeni ndugu zangu kila leo mnikumbuke, hata kama mimi tangulia kabla yenu, naomba mnikumbuke kwa haya mambo mazuri haya.
Amin.
Nimeona maskini marehemu hayati rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli, niliona maneno yalitupwa akasema, ndugu zangu wa Tanzania mtanikumbuka, lakini si kwa mabaya, ni kwa mazuri. Na mimi maneno yale yamenifurahisha, nataka niwaambie Waislamu, mimi nitajitahidi inshallah na mnikumbuke kwa mazuri.
Naam, naam.
Nitajitahidi. Kwa ni binadamu walivyo, huwa hawazungumzi zuri la mtu labda atakapokufa, labda atakapokufa.
Naam.
Kwa hiyo mama yule alipotoa dola 380 akasema dola 120, 120 hiyo ni sadaka yake.
120, naam.
Nikampigia shekhe nikamwambia, kwa hiyo hapo tukitoa 120 inabakia 260.
260.
Nikamwambia hebu afanye calculate ya rate ya leo, tarehe ngapi leo?
Leo 25,
Leo tarehe 25. Kwa tarehe 25 kwa hesabu ya rate ya leo itakuwa kama 2318.
318,
Kwa hiyo itakuwa ni wastani wa 600,000.
2680
Kwa hiyo kwa hela ya Tanzania itakuwa ni wastani wa 600,000 na ngapi?
na 2680.
Waislamu pesa yao iliyotuma shekhe mwalimu umeongozana nao japo umekaa mbali, wewe ndio unaona gharama yao hii, 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, 600,200. Mimi sadaka yangu ni 3,000 kasoro.
Shukran.
Hii gharama imetumwa nje inshallah khair. Naomba nikukabidhi shekhe na dunia ishuhudie amana hii inshallah khair.
Oh, shukran. Jazakallah khair.
Imetumwa nje kwa dola, lakini haiwezi kuitoa dola, lazima inatoka kwa shilingi.
Naam, naam.
Imefunga na bandage hapo.
Yes, yes. Shukran.
Sasa kutokamana na jambo hilo niseme tena upande wa pili. Kwa hiyo kwa rate ya leo tuhesabie shilingi ngapi sasa? Kwa rate ya leo kuna dola 120.
20.
Hizi zimeambiwa zitumike ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo katika hizi pesa ina maana inshallah khair, hizi naziweka pembeni, hata kuzichimki sitaki. Kwa hiyo Waislamu watambue, atakayebahatika katika Ramadhani iftari ya siku moja siku mbili mpaka hii pesa iishe, ahlan wa sahlan wa marhaba.
Naam.
Bahati nzuri nimshukuru Mwenyezi Mungu ananipa imani ya kuepuka vitu kama hivi. Sasa nataka niseme kitu cha mwisho shekhe, na Mungu anihifadhi kwa hili.
Naam. Amin.
Hao Waislamu wote, maanake baadhi wakaona pengine shekhe watanufaika kwa jambo lenu hili. Nataka kuwaambia yafuatayo Waislamu wasiporomosha amali zao kwa kusema maneno nyuma ya mgongo, sawa wanasengenya kubaya budi walisema budi. Hii ndio sikitiko kubwa sana kwa sababu siku ile pesa kama zile tuliwapa wale mafundi mitambo, sawa eh?
Naam.
Na hata mpaka leo nimekuiteni hapa, nimezuia shughuli, pengine ningekuwa nachukua senti pale juu kidogo, nimezuia zile shughuli. Na Mwenyezi Mungu kajalia mzigo umetumwa huu hapa, sawa.
Shukran. Naam.
Huu mzigo umetumwa hapa, tuseme wastani ni kwenye 800,000 na kitu sasa.
Yeah.
Katika hizi pesa zote pamoja zimepitia kwangu, hakuna mimi hata shilingi moja kwamba angalau na mimi hapa nimepata 2000 watoto wangu na mimi na watoto hivi. Basi Waislamu wapate kutambua haya tunayafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa sisi tunachotaka kwao watuombee dua. Kama hawataki kutuombea dua, wanyamaze, wasitupe maneno ya karaha, kwa sababu tunarudi nyuma. Sababu na sisi tunajisikia vibaya wakati mwingine ya kibinadamu, na si nia yetu ni njema, japo watu hawa wapo, kwa sababu tukinyoosha mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima Mwenyezi Mungu ataweka sawa kweli kweli. Lakini sisi tunachoogopa kama hao mtu tu maskini sijui amekuwaje, amekufuru, kalaaniwa kweli kweli. Sawa, ni fatwa za mashehe wanajua, lakini kwa upande, kwa mfano kwa Othman Maik tunaisoma hadithi ya Mtume, innama bu'ithtu rahma wa lam ub'ath la'ana. Mtume anasema nimetumilizwa mimi ni rehma, sikutuma kutukana na kulaani watu. Kwamba ilikuwa sasa hapa tunapofika maudhi yanavyokuwa ilikuwa tuwalaani sasa hawa, lakini sisi bado tunasema inshallah tunaombea hidayah. Sisi tunasema Allahumma hdi alqaum fa innahum la ya'lamun, Mwenyezi Mungu waongoe watu hawa hawajui wayatendayo. Sisi tunachomuomba tu Allah awafahamishe kwamba hizi harakati zipo kwa ajili yake, na kama si kuwafahamisha basi awape hidaya, awape hidaya, waongoke, waongoke na wawe katika hali nzuri kabisa. Namuomba Mwenyezi Mungu, karibuni sana, nimefarijika sana na namuomba tena Mwenyezi Mungu na kukazia maneno yangu Waislamu, ile kipindi nilichokitoa hiki cha leo kilichotoka hapa, kwa sababu ile mtaalamu wangu hayupo, zile namba inaweza ikawa shida kuzirudisha tena kwenye video ya leo, lakini ile video iliyotoka ile, nimesahau title yake, sijui ilikuwa inasema changia, sijui ilikuwa inasemaje title yake, nimesahau, lakini inasema hii video ya leo kwa wale ambao wamefanya subscribe, basi toa video mbili, ya leo na ya kipindi cha nyuma, ya tatu yake ndio clip ambayo tumetoa ya hawa ndugu zangu, mtaona kuna namba zake.
Asante sana.
Kameramani unaniona eh? Huyu ndugu yetu huyu hapa, huyu ndugu yetu naona kwa upande wa Othman Michael Online TV, naona kameramani ndio alimtoa huyu ndugu yetu baada ya kiongozi huyu hapa. Kwa hiyo pale ndio utapata zile namba zao, na sisitiza tena ukizipata zile namba zao zile, endeleza sadaka yako, endelea kuwachangia. Na kuchangia peke yake haitoshi, hata ukitoka nje ukasafiri ukaja, njoo angalau wape ushauri. Hata ushauri pia nina imani, ushauri huna, cha kuwapa huna, basi njoo hata uwape faraja ya maneno mazuri, au hata dua ni jambo la kheri kweli kweli, au hata dua ni jambo la kheri kweli kweli. Kwa hiyo insha Allahu kheri, Mwenyezi Mungu nami akiniwezesha kama nilivyosema, mimi Mwenyezi Mungu akizidi kunikunjulia fadhila zake, inshallah na pia mimi nitakukumbukeni ndugu zangu.
Insha Allah.
Karibuni tena na tena.
Asante sana.
Basi naomba mmoja wenu mteue aniombee dua inshallah kwa niaba ya wote, tufunge kipindi chetu hiki, aniombee dua.
Naam. Naam, labda nashukuru Shekhe, labda kabla ya kumteua ndugu mwenzetu wa kutuombea dua kwa ajili yako,
Ndio. Naam.
pia tu nilipenda tu nizidi tu kuhamasisha kwa kifupi kwamba kama ulivyotusemea, mashallah, Mwenyezi Mungu akulipe na akuzidishie.
Naam. Amin, asante sana.
Naamini Waislamu wameelewa sana ni kwamba taasisi yetu ina mahitaji mengi mengi mengi, vitabu, kodi ya nyumba, vyote vinatukabili.
Alhamdulillah. Ndio.
Ukifika muda wa kulipa kodi, tunaanza kutafakari mwenye nyumba itakuwaje, kwa sababu bado hatujawa na sehemu yetu wenyewe.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunaomba Waislamu,
Na kodi ya nyumba yote ile ni shilingi ngapi?
kodi ya nyumba yote ile upande wa madrasa ni 150,000 na upande wa ofisi ni 250,000. Kwa hiyo jumla ni 400,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Sasa ni changamoto kweli kweli.
Kameramani, kamera yako inafanya vizuri. Ujumbe muhimu wa mashehe, pengine kuna mwingine atachukua kodi tu. Ndio, ndio.
Naam, kwa hiyo mahitaji yetu ya taasisi ni mengi sana. Kuna vitabu, kodi ya nyumba, na kuna kuwalipa posho walimu, mambo ya usafi kama tunavyofahamu. Kwa hiyo kwenye kodi ya nyumba Kwa kweli inatupa mtihani kwa sababu ikikaribia tu kudaiwa tunajiuliza tutafanyaje. Na kodi ya nyumba ni shilingi 400,000 kwa ujumla, kwa maana upande wa vyumba vya madrasa tunalipa 150,000 kwa mwezi, na upande wa ofisi tunalipa 250,000. Kwa hiyo inakuwa ni 400,000 kwa mwezi. Kwa hiyo tunaomba Waislamu ndani na nje, mtu binafsi, mashirika, makampuni wanaweza wakatusaidia kutupunguzia mtihani huu ili tuweze kusoma dini ya Mwenyezi Mungu kwa utulivu zaidi.
Ndio.
Aidha kama kuna mtu anaweza akatoa wakfu hata jengo lake akatupatia kwa ajili ya Allah, basi itakuwa ni vizuri ili kero ya kodi pia ipungue. Au kuna mtu amejaliwa akachukua swala la kodi kutulipia kodi, basi itakuwa heri. Alimradi tu tushindane katika kufanya heri. Na kumbuka unapofanya heri hii ni kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao pia ni wasioona kama sisi. Kwa sababu mimi mwenyewe mwenyekiti ni asiyeona, ninaowaongoza wote ni wasioona. Anayeona kwa ajili ya kutusaidia ni mkurugenzi wetu na walimu wenzie wanaotufundisha pale. Kwa hiyo nilikuwa napenda kusisitiza kwenye hilo swala ili watu wakimbizane katika kufanya heri kwa ajili ya wasioona na kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu inshallah.
Amin, inshallah. Shekhe, umeongea vizuri kwelikweli na Waislamu wameelewa, na hii ni miezi ya kheri, Rajab, Shabani na Ramadhani yenyewe ndio hii. Hapo mtu ndio pa kujenga kheri yako. Najua nje hivi sasa korona zimetanda, watu wamestopishwa na kazi, lakini hichi kipindi sasa ndio cha kuomba dua. Kuna dua inaitwa tafaul, dua ya kimatendo, sawa?
Naam.
Miongoni mwa tafaul, dua za kimatendo, toa sadaka yako, alafu nyanyua mikono, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa ndugu zangu wasioona, angalau ifutari ya Ramadhani. Kwa sababu nilikuja siku ile Sheikh, niliona kuna watu wazima wengi na imani wana familia, na kilichonisikitisha ni watu, mimi nilikuwa najua anakaa pale pale au area ile, kuna wengine kutoka Mbagala, kuna wengine sijui kutoka wapi.
Ni kweli. Ndio.
Kwa kweli niliondoka, niliwaza mengi, makawa yangu ni ndogo, lakini nikasema basi wacha nimwachie Allah mwenyewe, wacha nimwachie Allah mwenyewe.
Naam.
Kwa hiyo Waislamu, mimi nasema tu kwa hisia kabisa, wanafaa kusaidiwa. Na mimi niseme tu cha kuongezea, si kusaidiwa tu yale mambo pale ya nini, yale mambo ya majengo tu na elimu tu, lakini pia vile vile wanafamilia. Nasema hivi kwa sababu kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu atuonyeshe.
Naam.
Na mimi bwana Allah, basi sisemi mengi, lakini kuna mtu mmoja alikushakuja kuniambia anaishi na bwana wa Kiislamu. Muislamu anasali sala zote, lakini huyu ni mwanamke wa Kikristo, kwa hiyo ni kimada wake tu, ameishi naye miaka karibia 30, anamjengea majumba, anampa magari, anamnunulia mpaka maskenia, ana uwezo, lugha ya mtaani aliyosema ana hela chafu. Sasa watu kama hawa wanapeleka pesa pahala pasipopasa, na kuna watu wana shida, ndugu zangu wa Kiislamu, na sisi wachache ambao angalau tumepata nguvu ya kusema, tukisema hawataki, wanaponda. Sasa mnataka watu wote wawe maskini, wawe na shida, ili iweje? Na imani pia Waislamu walioenda nje wana ubongo uliofunguka, watazame hali za watu, wasaidie Waislamu wenzi wao. Kama wewe unaona ukitoa hutopata chochote, basi usitoe, lakini ukiona utapata, elekeza. Na sisemi kwa hawa tu, sehemu zote kuna mayatima mpaka wanakuwa machokora mtaani huko. Kuna baadhi ya watu shekhe, mimi nakwambia hospitali ni kazi kweli kweli.
Naam.
Kuna baadhi ya watu wana maisha magumu, hata afadhali nyinyi msioona, ninawafahamu kweli kweli.
Ni kweli.
Na hapa mimi kwa kweli naumia roho tu, maanake watu wanakuja wengi kweli kweli. Shekhe Othmani, mimi mwaka huu nafukuzwa chuo kwa sababu sina pesa. Shekhe Othmani, sijui kuna kesi inatukabili. Shekhe Othmani mwenyewe yuko hoi, yeye lake ni kusema tu. Sasa ilikuwa hata hawa mashehe wenzie wamwachie aseme kwa uhuru.
Naam.
Bado akitaka, mimi nahisi si wao, ni shetani ndio analeta ugomvi kati.
Ni kweli.
Lakini mimi nashukuru na vile ninavyojiweka katika hali ya kuaminika, Waislamu wanatekeleza, Waislamu wanatekeleza. Kwa hiyo na waomba Waislamu ili kundi la kwanza litekelezwe ipasavyo, lakini pia likitokea jingine msichoke katika kheri. Binafsi mnanijua huwa sipendi kuomba na ninajifakhiri kwa jambo moja, labda iwe kwa bahati mbaya sijijui, Lakini shekhe, hapa nilipo nafikiri sina deni hata mtu mmoja, hata shilingi 10. Na mimi biashara yangu ni kutuma tuma vitu nje kidogo, tiba za asili hizi. Lakini pia nashukuru, nawapongeza. Kuna baadhi ya watu wanalaumiwa kweli kweli kwamba bwana, miaka 6 nimemtumia dawa zangu haniletei, anakata simu zangu. Mimi nashukuru kwa upande huu wananizungumza vizuri, labda nizidiwe kweli kweli au huyo mtu sijui amesahaulika vipi, lakini mimi naweza kwenda Amerika, naweza kwenda Somalia, naweza kwenda sijui wapi, kifua mbele, sina mtu akaambia shekhe, zile dawa zangu hujaniletea. Hapana, hapana, hapana.
Naam.
Na huwa mtu mara nyingi akihitaji kutaka kuchukua bidhaa, kama nimezidiwa, naambia shekhe, hiyo hela naipenda kweli kweli, lakini subiri, nikichukua sasa hivi nitachanganyikiwa, nitakusahau.
Inshallah. Naam.
Kwa hiyo watu wengi wanamlaumu shekhe, kwani mimi hela zangu hazifai kuchukuliwa, au unaona tumbo langu la haramu, kwani shida yako ni nini? Tokea juzi nakwambia nikutumie pesa yangu niletee dawa, lakini hutaki. Naambia naitaka kweli kweli, lakini kuna watu sija confirm zitanichanganya, naogopa hizo amana hizo.
Naam.
Na hata hivi sasa mtu yoyote yule kama pengine nyuma ya mgongo pengine ana amana yake kaweka kwangu alafu haikufika, basi namhitaji kweli kweli, haraka haraka anifikie. Sasa kwa hiyo mimi niseme tu Waislamu, hali ndio hiyo, ila mimi nahitaji sana dua, dua ifanye kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Yeah.
Na la mwisho, hata baadhi ya wahadhiri wenzangu wakinipiga vita wanipige tu wenyewe tu kwa udhaifu wao, lakini mara nyingi kweli kweli ikipigwa simu kwangu, shekhe, tunaomba namba ya mhadhiri fulani, ai, wacha nimuite hapa hapa sasa, lazima nimpigie, au bwana, hii ni amana ya mhadhiri fulani. Naambia hata kama atakuja hapa atakupigia simu, tutapiga picha pamoja umuone. Ah, shekhe, mimi nakuamini. Ambia najua unaniamini, najua unaniamini, lakini huwa anapenda kufanya vitu kwa hali ya ushahidi kama hii, sababu kuna leo pamoja na kesho.
Yeah.
Kwa hiyo naomba mmoja wenu aniombee dua inshallah.
Inshallah. Basi Muhammad Musa, naibu amiri dawa, atatuongoza kwa dua kwa ajili ya Sheikh.
Ndiyo. Sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pende kumshukuru Shekhe wetu Alhabibi Othman Michael kwa kutupa hii sapoti mara ya kwanza na hajachoka, mara ya pili tena ametusapoti. Kwa hiyo hatuna cha kumlipa zaidi ya kumwombea dua, na pia pende kumshukuru mama ndugu yetu mama aliyotupa sadaka hii. Tumuombee dua inshallah pamoja na Othman Michael na Waislamu wote waliochangia kwenye taasisi yetu ili tuweze kusogeza dini ya Mwenyezi Mungu mbele. Inshallah tuwaombee Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika kila gumu, na kwenye ugumu awatilie wepesi, na kwenye wepesi awazidishe wepesi inshallah, awajalie afya njema, awaepushe na hasadi na vitisho vyote. Basi inshallah tutaomba dua hapa pamoja, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri inshallah. Inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. La ilaha illa Allah subhanal malikil quddus. La ilaha illa Allah subhanal azizil jabbar. La ilaha illa Allah subhanar raufir rahim. La ilaha illa Allah subhanal ghafurir rahim. La ilaha illa Allah subhanal karimil hakim. La ilaha illa Allah subhanal qawiyyil wafiyyi. La ilaha illa Allah subhanal latifil khabir. La ilaha illa Allah subhanas samadil ma'bud. La ilaha illa Allah subhanal ghafuril wadud. La ilaha illa Allah subhanal wakilil kafil. La ilaha illa Allah subhanar raqibil hafiz. La ilaha illa Allah subhanad daimil qaim. La ilaha illa Allah subhanal muhyil mumit. La ilaha illa Allah subhanal hayyul qayyum. La ilaha illa Allah subhanal khaliqil bari. La ilaha illa Allah subhanal aliyyil azim. La ilaha illa Allah subhanal wahidil ahad. La ilaha illa Allah subhanal mu'minul muhaimin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka hubbak وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والهزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ومن غلبة الدين وقهر الرجال برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. قبول إن شاء الله.
Amin inshallah. Poleni joto kweli kweli.